Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sisi wachezaji, viongozi tumejiandaa kwa kila engo ya mchezo na tunajua kama mchezo mkubwa, mchezo utakuwa mgumu, lakini sapoti ya kila mwananchi inatakiwa kesho, na pia wapenzi wote wa soka Tanzania, karibu kwenye mechi kubwa. Ni burudani kubwa kwa wapenda mpira. Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa utulivu mwingi wiki nzima. Sasa tunaamini kama tuko ready kwenye mchezo wa kesho. Kizuri kingine hatuna majeruhi. Majeruhi tuna Msheri mwenye alikuwa yuko kwenye majeruhi ya muda mrefu, lakini wengine wote wako vizuri. Sasa kwa hiyo tunashukuru na tunaamini kama mchezo wa kesho ni mchezo mkubwa na tunaamini kama utakuwa mchezo mzuri juu sio kila siku unapata opportunity ya kucheza michezo ya hivi mbele ya mashabiki wanafika kama 50,000. Nikidhani na sisi wenyewe tunapasha kuwatendea haki kuonesha mchezo mzuri na tunaamini kama tumejiandaa. Kwa hiyo hicho ni motivation kubwa. Nikidhani mechi ya kesho ni derby. Kuna motivation ya derby yenye kila timu inayo, lakini pia sisi tuna motivation nyingine ya kufanya vizuri kwa kusema tujihakikishie, naweza sema kwa asilimia 90 kuwa bingwa. Sasa hiyo ni motivation nyingine, na ndio maana wakati wa training kwenye wiki nzima tumejiandaa kwa utulivu na pia tumejiandaa kwa energy kubwa ya kujua kitu gani chenye kinaweza penye hizo pointi tatu zinaweza zikatufikisha, lakini kitu kikubwa mwa hiyo yote tusiwaze pointi tatu mbele ya kuwaza kwanza performance yenye tunapaswa kutia uwanjani kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Kitu kikubwa kwanza ni performance ya kesho uwanjani, kucheza kama timu, kuziwia kama timu na kuataki kama timu. Na naamini pia mazingira ya nje ya uwanja, mashabiki wa kwetu na hiyo atasaidia kwa kusema hiyo performance ikuwe nzuri, na pia kuna naamini kama katika hii miaka ya nyuma hakuna dabi yenyewe imeshaga kuwa ya almost kutangaza mtu bingwa. Sasa hiyo ni nikizani ni motivation kubwa ingine inaongezeka pia. Sasa nikidhani mechi ya kesho ni mechi ya kihistoria na tunaamini kama tutakuwa vizuri.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri na nakaribisha swali la pili kwake.
Je m'excuse, moi, c'est Félix Mwango Patrice de la part de M Sport. Selon le palmarès de Yanga, il y a des privilèges. Alors, je ne sais pas, est-ce que vous avez confiance en votre équipe? Et bon, que dites-vous de Mayele pour la rencontre de demain?
Sasa leo utakuwa karimu wa kazi.
Asante. Ngoja kwanza ni wa tafsiri chenye amesema kama mechi ya kesho ni kubwa. Anauliza kama tuna imani na timu yetu na pia maoni gani kuhusu Mayele kwenye mchezo wa kesho. Nikidhani sisi tuna imani juu sio imani tu ya kucheza na Simba, hapana, ni imani ya kama timu jinsi tumeenda tunapanda kiwango tokea mwanzo wa msimu, kutokea kwenye zile mechi za Al Hilali kiwango chetu kilikuwa fasi, mechi ya Zalan kiwango chetu kikaenda fasi, mechi ya Club Africain, mechi ya Monastir mpaka tukamaliza makundi. Sasa sisi tunaamini kama tumeenda consistently tunapandisha kiwango cha timu. Kuhusu Mayele ni mchezaji mwenye iko kwenye timu na pia ni mchezaji mwenye anaweza ka make difference kwa kila mechi, na pia tunaamini kama Sisi kama klabu tuna bahati kubwa ya kuwa na mchezaji kama Mayele kwenye timu yetu. Juu ni mchezaji mwenye ukiacha performance yake ya uwanjani, ni mchezaji hata nje ya uwanja na ana motivate wachezaji wenzake, anawaonesha umuhimu wa kwenda mbele, wa kujiamini kuliko gisi tupo hivi, na pia wa kuamini kama kitu kikubwa kinaweza kikafanyika ikiwa kwenye ligi, ikiwa kwenye mashindano ya Afrika. Sasa it's a privilege kukuwa na mchezaji kama huyo na tunafurahia uwepo wake kwenye timu yetu. Tumejiandaa kwa utulivu na pia tumejiandaa kwa energy kubwa ya kujua kitu gani chenye kinaweza penye hizo pointi tatu zinaweza zikatufikisha, lakini kitu kikubwa mwa hiyo yote tusiwaze pointi tatu mbele ya kuwaza kwanza performance yenye tunapaswa kutia uwanjani kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Kitu kikubwa kwanza ni performance ya kesho uwanjani, kucheza kama timu, kuziwia kama timu na kuataki kama timu. Na naamini pia mazingira ya nje ya uwanja, mashabiki wa kwetu na hiyo atasaidia kwa kusema hiyo performance ikuwe nzuri. Na pia kuna naamini kama katika hii miaka ya nyuma hakuna dabi yenyewe imeshaga kuwa ya almost kutangaza mtu bingwa. Sasa hiyo ni nikizani ni motivation kubwa ingine inaongezeka pia. Sasa nikidhani mechi ya kesho ni mechi ya kihistoria na tunaamini kama tutakuwa vizuri.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri na nakaribisha swali la pili kwake.
Coach, je m'excuse, moi c'est Félix Mwango Kabeze, de la part de M Dunia Sport. Selon le palmarès, on dit que c'est Yanga qui a des privilèges. Alors, je ne sais pas, est-ce que vous avez confiance en votre équipe? Et bon, que dites-vous de Mayele pour la rencontre de demain?
Sasa leo utakuwa karimu wa kazi.
Asante. Ngoja kwanza ni wa tasfiri chenye amesema kama mechi ya kesho ni kubwa. Anauliza kama tuna imani na timu yetu na pia maoni gani kuhusu Mayele kwenye mchezo wa kesho. Nikidhani sisi tuna imani juu sio imani tu ya kucheza na Simba, hapana, ni imani ya kama timu jinsi tumeenda tunapanda kiwango tokea mwanzo wa msimu, kutokea kwenye zile mechi za Al Hilali kiwango chetu kilikuwa fasi, mechi ya Zalan kiwango chetu kikaenda fasi, mechi ya Club Africain, mechi ya Monastir mpaka tukamaliza makundi. Sasa sisi tunaamini kama tumeenda consistently tunapandisha kiwango cha timu. Kuhusu Mayele ni mchezaji mwenye iko kwenye timu na pia ni mchezaji mwenye anaweza ka make difference kwa kila mechi, na pia tunaamini kama sisi kama klabu tuna bahati kubwa ya kuwa na mchezaji kama Mayele kwenye timu yetu. Juu ni mchezaji mwenye ukiacha performance yake ya uwanjani, ni mchezaji hata nje ya uwanja na ana motivate wachezaji wenzake, anawaonesha umuhimu wa kwenda mbele, wa kujiamini kuliko gisi tupo hivi, na pia wa kuamini kama kitu kikubwa kinaweza kikafanyika ikiwa kwenye ligi, ikiwa kwenye mashindano ya Afrika. Sasa it's a privilege kukuwa na mchezaji kama huyo na tunafurahia uwepo wake kwenye timu yetu.
Ume